Ni tamko la Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mbeya. Kamati hii iliyoketi leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tamko namba 1. Amani inapovunjika, wahanga watakuwa ni ndugu zetu na hasa watoto, wazee, watu wenye mahitaji maalum na makundi maalum katika jamii yetu. Kwa hiyo, serikali na viongozi wa dini tuendelee kulinda amani, umoja na uzalendo wa taifa letu la Tanzania. Tamko la pili. Amani ikitoweka nchini, hakutakuwa na jambo lolote litakaloweza kuendelea la kimaendeleo, kwa kuwa kutatokea uharibifu na uvunjifu wa amani. Tamko la tatu. Sisi viongozi wa dini, Kamati ya Amani Mkoa wa Mbeya, tunawaasa wazazi na walezi wa familia nchini kuwaasa vijana kujiepusha kushawishiwa kwenda kuandamana, kufanya fujo, kwa kuwa mwisho wa siku wahalifu watakabiliwa na sheria za nchi na wale ambao wana uwezo watakimbia na kuacha wachache waendelee kuhangaika. Tamko namba 4. Aidha, sisi viongozi wa dini mkoa wa Mbeya tunasisitiza kwamba upigaji wa kura usifanyike kwa misingi ya kidini na tunakemea kabisa swala la udini katika siasa na hasa katika upigaji wa kura. Tamko namba 5. Viongozi wa dini tusijihusishe kuungana na watu wanaohamasisha vijana kujitokeza barabarani, kukaa kwenye vituo vya kura na kuhamasisha uvunjifu wa amani. Vitendo hivyo si vizuri, tunavikemea kabisa. Badala yake sisi viongozi wa dini tuendelee kuhamasisha umoja, amani na upendo kwa Watanzania wote. Tamko namba 6. Sisi viongozi wa dini mkoa wa Mbeya tunatoa wito kwa watu wote wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 ili watimize haki yao ya kimsingi. Mwisho wa tamko la viongozi wa dini wa Kamati ya Amani mkoani Mbeya.